Ni Rukwa ambako mtandao wa vikundi vya wakulima wadogo MVIWATA mkoa wa Rukwa umeanzisha utaratibu utakaowezesha wakulima mkoani humo kupata mafunzo ya kuhifadhi mazao yao kwa ajili ya akiba ya chakula na biashara bila kutumia kemikali. Mwenyekiti wa mtandao huo Lydia Ruhiho amewaeleza wakulima wilaya ya Kalambo na Nkasi kuwa kiwanda cha kuhifadhi mazao kwenye mifuko cha mkoani Tanga kimeshirikishwa kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo. Mwandishi wetu Nswima Ernest anayo taarifa kamili kutoka Rukwa.
Bibi Ruriho amesema kiwanda hicho kimeanza kutoa mafunzo kwa wakulima wa mkoa wa Rukwa wa jinsi ya kuitumia mifuko hiyo ya tabaka tatu kwa ajili ya kuhifadhi mazao ya jamii ya nafaka na ile ya mikunde badala ya kutumia kemikali au madawa ya kuua wadudu waharibifu na kulinda afya za watumiaji.
Mifuko mnaweza mkapata kwa bei ya chini. Ni rahisi kutuma moja kwa moja kiwandani tukapata hiyo mifuko. Tunaweza kuwasiliana hata na wakala anapoagiziwa mzigo au anapoagiza mzigo wake, ukaja na mzigo wa sisi tukiwa tumeshachanga hela yetu kwenye kikundi au mtandao. Hivyo jamani, nafasi hii tusiipoteze. Tutumie njia zote tunazotegemea kwamba tutafanikiwa kutumia hii mifuko.
Baadhi ya wakulima waliopata mafunzo ya elimu ya uhifadhi wa mazao ya mahindi, maharage, choroko, ngano, karanga, mbaazi na mtama katika halmashauri za wilaya za Kalambo na Nkasi wanaelezea matumizi mbadala wa kemikali utakavyoboresha afya za walaji na pia kupunguza gharama za ununuzi wake.
Kumbe wakina mama walikuwa wanasaga bila kufanya nini? Bila kuosha, bila kukoboa. Kwa hiyo tunakula sumu ambayo imetusumbua. Watu wamekuwa wanaweza wakafika miaka 20, lakini anakufa kwa miaka 10 tu.
Ukitunza faida yake kwa baadaye unapata faida nyingi, kwa sababu itakuwa nzima, haijapecha, haijapata hasara yoyote. Pia na kiafya inakuwa nzuri.
Mahindi yakiwa madawa, watu wanakula, wanaharisha masika. Tunapongeza sana walioleta mifuko hii.
Kuna kiongozi kaniambia kuna uchakachuaji, ni kweli upo. Leo mkiamua mtaepukana na hiyo changamoto ya kupata feki. Tukipata fursa tusisubiri kujiuliza sana.
Mmoja wa maafisa kilimo mkoani Rukwa, Nicholas Mrango, na meneja mradi wa mifuko hiyo ya tabaka tatu itwayo PICS, Ladislaus Ngingo, kwa pamoja wanaelezea matumizi sahihi ya utunzaji wa nafaka kwa ajili ya kuepuka madhara ya kiafya kwa watumiaji.
Nyie ndio atakuwa wajumbe kwenda kufikisha elimu ili watu wetu wapunguze angalau hata madhara ya kutumia masumu haya ambayo yanadhuru afya zetu na watoto wetu.
Tunafikiria jinsi ya kuuza mazao yetu yote. Kwa nini nafikiria jinsi ya kuuza mazao yetu? Sio kwa sababu wakati mwingine tunapenda, kwa sababu naamini kabisa kwamba mazao yangu baada ya muda fulani yataharibiwa na wadudu. Yakiharibiwa na wadudu nitakuwa nimeshapata hasara. Kama nimeweza kupoteza katika kila gunia kilo 20, ina maana nikiwa na magunia 10 nimepoteza kilo 20 mara 10 kilo 300, ambayo ni magunia haya matatu.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.